Kwa majina naitwa Alexander Mallya, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Na leo tumeneemeka kama jumuiya pamoja na platform nyingine za wafanyabiashara kuweza kuzindua rasmi zoezi la ukusanyaji wa maoni kuelekea bajeti ya serikali mwaka 2025 2026. Na sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeshirikishwa kama sehemu ya wadau muhimu katika ukusanyaji wa maoni yatakayotupelekea kutengeneza bajeti nzuri ya serikali hapo mwakani. Lakini pamoja na yote, kwanza tumetamani kuhamasisha wafanyabiashara wenzetu nchi nzima. Kwa niaba ya Jumuiya ya Wafanyabiashara tunahamasisha wafanyabiashara mikoa yote 26 Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani kushiriki makongamano haya yatakapofikia kwenye kanda zao, kwenye mikoa yao, kushiriki kamilifu na kutoa maoni yao kuhusu swala zima la mapendekezo ya mabadiliko ya kodi. Tumekuwa tukilalama sana, tukipiga kelele katika majukwaa ya mitandao ya kijamii, tukilalamika sana kuhusu sheria mbalimbali za kodi. Sasa jukwaa hili limezinduliwa rasmi kwa nafasi ya kwetu kama wafanyabiashara. Kwanza tutoe maoni yetu, pamoja na maoni yetu yale yabebwe na kero, alafu zile kero zetu tuambatanishe na mapendekezo yapi yastahili kuwa njia rahisi na fasaha kuweza kutatua changamoto za kikodi, ushuru pamoja na tozo tulizo nazo hapa nchini. Tatizo kubwa tuliona kwamba wafanyabiashara wengi hawana elimu ya kujua kwamba kuna tofauti ya sera za kikodi, ushuru pamoja na tozo ambazo vyote vinaweza vikawa vinatekelezwa na mamlaka mbili tatu tofauti. Lakini vile vile pamoja na hilo, tunahimiza serikali kuweza kuibua vyanzo vipya vya mapato, ikiwemo kuangalia mapato kutoka sekta isiyo rasmi ili kuongeza mapato na madhuhuri ya serikali. Pia vile vile tumeshauri serikali kuangalia namna bora ya kuboresha mifumo yake katika mamlaka zake, hasa katika kutoa huduma bora kwa walipa kodi. Walipa kodi ndiyo wateja wa serikali. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima customer service ya serikali iweze kuimarishwa. Huwezi kukusanya kodi kwa ng'ombe ambaye hujamlisha vizuri. Kwa hiyo mifumo ndiyo namna pekee ya kuwalisha wafanyabiashara, na ile mifumo inapokuwa rafiki, wafanyabiashara wata contribute kwenye pato la taifa. Lakini vile vile tumeshauri serikali kuangalia namna bora ya kuweza kuwezesha wafanyabiashara kwa ngazi zote. Tunatamani ifike mahala sio mamlaka ya mapato kuzungumzia kukusanya kodi, bali iwe mamlaka ya mapato inayozungumzia pia kuwawezesha kwa namna moja ama nyingine wafanyabiashara wakubwa wakati, ili waweze kuwainua hawa wadogo na wenyewe kuwa walipa kodi wakubwa katika taifa letu. Lakini vile vile tumeshauri serikali katika eneo la kupunguza matumizi. Tunaposhauri serikali ipunguze matumizi ni kupitia jukwaa kama hili lililoanzishwa, makongamano kama haya, ndipo tunaposhauri serikali. Hakuna haja ya kuingia kwenye matumizi makubwa, kwa sababu mwisho wa siku ni mwananchi mlipa kodi ndiye ambaye anagharamika kuihudumia serikali yake. Kwa hivyo tumeweza kushauri serikali pia iangalie namna gani ya kupunguza matumizi. Lakini yako masuala mengine ya matozo pamoja na ushuru mbalimbali. Tumeshauri serikali kuweka yote kwenye kapu moja. Sasa tunatamani kuona mfanyabiashara nchini Tanzania, awe ni mzawa ama awe ni mgeni, anapokuja hapa nchini kuwekeza, kufanya biashara aina yoyote, ajue kabisa gharama za biashara zake walau ni kiasi fulani. Wakati tozo hizi na gharama na ushuru zinakuwa open, mfanyabiashara automatically anajua wapi atapata kusimamia na namna gani atawajibika kuweza kuwezesha serikali yake kuendesha shughuli zake. Kwa hiyo tunawahimiza wafanyabiashara wenzetu kwenye mikoa mingine, makongamano haya yanakuja kwenu, basi mjitahidi muhudhurie kwa wingi, toweni maoni yenu, toweni ushauri wenu, pelekeni kero zenu, nazo zitakwenda kufanyiwa kazi. Na sisi kama wafanyabiashara tulioko makao makuu ya nchi hapa Dodoma, tuhakikishie jukumu letu ni kufuatilia utekelezaji wa serikali. Yale ambao wafanyabiashara nchi nzima mmetoa maoni yenu na mtakaotoa maoni yenu, basi ni kuhakikisha tunafanya follow up na mangapi serikali imefanyia kazi, mangapi bado yako kwenye utafiti na mangapi yameleta ukakasi kwa upande wao, ili tuweze kuwapa majibu ya kutosha, ili siku moja ifike sasa nchini kwetu wote tunaweza kuzungumza lugha moja.